Tunaendelea na finance function nyingine ama financing decision nyingine ambayo inajulikana kama financing decision. Tuangalie financing decision ni nini. Kabla tujaendelea, pia naendelea kukukumbusha kwamba usubscribe chini ya channel ili uweze kupata subtopic zote. Ukisha subscribe, bonyeza alama ya kengele, kwa maana pale hutapitwa na video yoyote ambayo tutakuwa tunaitoa hapa. Okay, anaanza kusema a financing decision is the second important function to be performed by the financial manager, kwamba hii ni function ya pili ambayo ni ya umuhimu zaidi ifanywe na huyu financial manager. Huyu financial manager naye tutakuja kumjadili vizuri zaidi katika video ambazo zinafuata hapo mbele. Kwa hiyo anasema kwamba ni function ambayo inabidi aijadili kwa kina, aifanye au aiconduct vizuri huyu financial manager. Broadly, he or she must decide. Inabidi sasa huyo kama ni boy ama ni girl, inabidi sasa adecide kwamba when, where, from and how to acquire fund to meet the firm's investment need. Yeye ndo anabidi aamue kwamba wakati gani, wapi na kutokea wapi na ni kivipi to acquire the fund to meet the firm investment. Tutapata hiyo pesa kwa ajili ya kumeet the firm's investment need. Yale mahitaji ya uwekezaji ya firm ama organization tunayakidhi vipi, kwa kupata pesa wapi, wakati gani na kivipi tutapata hizo pesa. Kwa hiyo maswali yote hayo inabidi huyu yeye ndo ayajibu na ayatolee ufafanuzi. Anasema the central issue before him or her is to determine the appropriate proportion of equity and debt. Kwanza kabisa huyo financial manager kitu cha muhimu kabisa anachotakiwa akifanye ama akifahamu ni kwamba anatakiwa ajue ile proportion equity and debt inakuwa vipi, kwamba wastani ule wa equity na debt. Hii capital ni capital yote hii kwa pamoja, lakini imegawanyika katika equity na katika debt. Kwa hiyo inabidi atambue ama aseme kwamba equity itakuwa ni kiasi fulani ama asilimia fulani, na debt ambayo tutakuwa tunaichukua nje ya biashara itakuwa ni kiasi fulani. Tunajua kwamba equity tuna issue shares na debt kwamba tunachukua pesa kutoka labda kwenye zile loans kutoka benki. Kwa hiyo hapo anaendelea kusema the mix of debt and equity is known as firm's capital structure. Kwa hiyo bado tunazungumzia hii equity and debt kwamba hiyo mix sasa yenyewe ndio inatambulika kama capital structure. Hiyo ndio mix ya equity and debt. The financial manager must strive to obtain the best financing mix. Financial manager inabidi apambane ili aweze kupata financing mix ambayo ni nzuri, ambayo hiyo financing mix inajulikana kama optimum capital structure. Pia anaendelea kusema kwamba the firm obtained capital structure is considered optimum when market value of share is maximized. Kwamba tutasemaje kwamba ameshafikia katika hii optimum capital structure? Tutasema kwamba yupo katika optimum capital structure endapo tu atafanikisha kumaximize the market value of share, kwamba thamani ya hisa ama thamani ya share katika sokoni kule inapokuwa kubwa, ina maana kwamba ndo anakuwa amemaximize ama yupo katika optimum capital structure. Anasema in absence of debt the shareholders return is equal to the firm's return, kwamba endapo firm ama organization haitakuwa na hichi kitu kinaitwa debt, kwamba organization haitakopa, hapo itakuwa shareholders return, ina maana ile return kwa shareholder, kitu ambacho wanakipata baada ya kufanya ile biashara yao, inakuwa ni sawa na firm's return. Hapo imeeleweka vizuri. Anasema the use of debt affect the return and risk of shareholder. Kwa hiyo anaendelea kusisitizia katika hii concept ya hapa juu kwamba absence of debt kwa shareholder return inakuwa ni sawa na firm's return. Kwa kusema the debt, kwamba debt ina affect return and risk ya shareholder. Ina affect vipi yani? Nasema it may increase the return on equity fund. Inaweza ikaongeza return katika equity fund, ile pesa ambayo mtaitumia nyie katika investment, lakini always increase risk as well, Kwamba lakini ina nini, inaleta riski hasa endapo hiyo debt itakuwa ni kubwa, alafu maana yake kwamba ikiwa kubwa itakuwa ina ile interest ambayo tunairudisha pia itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hapo tunaona riski jinsi inavyojitokeza. Lakini wakati huo kumbuka kwamba tukichukua loan kubwa itaongeza hichi kitu ambacho kinaitwa equity fund. Pale tutajazia pale katika equity fund, kama tutakuwa tuna debt then tutakuwa tuna equity. Kwa hiyo ina maana capital itakuwa ni kubwa, lakini wakati huo huo risk nayo itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hiyo ni financing decision, ni hayo maamuzi ya uwekezaji ama maamuzi katika upande wa fedha, kwamba tunapata wapi fedha. Tunaona kama hiyo ni wajibu, huo ni wajibu wa huyu financial manager atambue hivyo vitu kwamba wapi, wakati gani na kivipi napata hiyo capital na mix ya hiyo capital, je, ni base katika equity ama ni base katika debt? Kwa hiyo yeye ndo anakuwa anaangalia ni jinsi gani atafikia katika optimum capital structure, na tushaona kwamba optimum capital structure ni pale tu ambapo anaweza kumaximize hii market value, thamani ya share katika soko. Hapo nadhani imeeleweka vizuri, hiyo ni financing decision. Kwa hiyo tunafuata tena kwa kuangalia finance function nyingine ya tatu ambayo ni